Hapo na kujaza nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh, itongo ry'Imana ryari ryiza.
Shamba la Bwana lilikuwa ni lizuri.
Twabonye ngo yabanje gukuramwo amabuye.
Tumeona ya kwamba Mwanza ametoa mawe.
Yari amabuye yari muri iryo tongo.
Mawe yalikuwa ndani ya shamba hilo.
Hanyuma ayo mabuye asigura ngo yabanje kurikuramwo ibyaha iryo shengero,
Inamaanisha kwamba kanisa Mungu aliondolea dhambi
kugira ngo ribe ishengero ritarimwo ibyaha.
ili liwe kanisa takatifu.
Hanyuma ngo araheza yimbamwo ikinogo kimeze bwa bwato.
Akachimba shimo la kuweka maji.
Hanyuma ngo ico kinogo agishiramwo amazi.
Shimo hilo likawekwa maji.
Bisobanurwa ngo tumaze gukurwa mu ibyaha yaciye aduha Mpwemu Yera.
Inamaanisha ya kwamba kiondoa dhambi tumewekewa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ishengero ry'Imana riba ishengero ryuzuye Mpwemu Yera.
Kanisa la Bwana likawa kanisa limejawa nguvu za Roho Mtakatifu.
Nico gituma twabaye ishengero rikayangana ubwiza bw'Imana kuko twuzuye Mpwemu Yera.
Ndiyo maana kanisa tumekaa kanisa linang'aa kwa sababu tumejawa nguvu za Roho Mtakatifu.
Maze iyo Mpwemu y'Imana igaheza ikama ibiragira muri twebwe,
Basi hiyo Roho Mtakatifu ikawa ni kama chemichemi kila siku,
igaca idutera gukunda Imana,
ikasababisha tuwe wapenzi wa Mungu,
igaheza ikadutera gukorera Imana.
ikasababisha tumtumikie Mungu.
None rero ngo iryo tongo Uhoraho yari yariteguye neza, hanyuma ngo ariteramwo imizabibu y'ubwoko bwiza.
Basi shamba hilo lilikuwa limeandaliwa vizuri na Mungu akaweka mizeituni yake.
Bisobanurwa ngo iyo mbuto yatewe muri iryo tongo ry'Imana n'ijambo ry'Imana.
Inamaanisha mbegu imepandwa katika shamba hilo ni neno la Mungu.
Mbega ijambo ry'Imana ni ryiza.
Je, neno la Mungu ni lizuri, ni jema?
Ijambo ry'Imana ni ryiza, rimaze kudushikamwo ryakuyemo ibyatwanduza byose.
Neno la Mungu ni lizuri, maana wakati limefika ndani mwetu limetoa unajisi wote.
Hanyuma ivyamye kuri iryo jambo ry'Imana niko gakiza, kandi twashikirije n'abandi nabo nyene barihana.
Matunda ya neno hayo ni neno, na sisi tumefikishia wengine wakatubu dhambi.
None rero Uhoraho hageze ko aza kuraba ivyamwa vyo muri iyo mizabibu yiwe, muri iryo tongo ryiwe,
Basi Mungu kafika wakati wa kuja kuangalia matunda katika shamba lake.
araheza ngo asanga iyo mizabibu ngo yamye ibijabija vy'imizabibu.
Kakuta basi Mungu akakuta kumekuwa na matunda mwitu.
Mbega ivyamwa biri mw'ishengero mubona ari vyiza?
Je, matunda yaliyomo kanisani ni mazuri?
Uyu munsi ni vyiza.
Leo ni mazuri matunda ndani ya kanisa?
Uyu munsi Uhoraho yogenda n'itongo ryiwe yosanga ivyamwa birimwo ari vyiza.
Leo Mungu akitembelea shamba lake atakuta matunda ni mazuri?
Simvuze ngo unyishure, ariko urashobora gutanga inyishu mu mutima wawe,
Sijaomba majibu, lakini wewe unaweza kutoa majibu ndani ya moyo wako,
ugaca umenya uti kera nshakira agakiza byari bimeze gutya muri jewe,
ukakumbuka mwanzo ulivyopokea wokovu ulivyokuwa wakati huo,
none ubu nsigaye nama ibijabija vy'imizabibu.
ukaona leo unakuanga na matunda mwitu.
Uyu munsi ivyamwa ishengero ry'Imana ryama birateye ubwoba.
Leo matunda ya kanisa yanasikitisha,
Si ivyamwa vyo kwifuzwa.
sio matunda ya kutamani.
Uyu munsi mu ishengero ry'Imana hamamwo urwanko,
Leo ndani ya kanisa la Mungu kuna kuanga na matunda ya chuki,
hamamwo kutizera,
kuna kuanga na matunda ya kutokuwa na imani,
hamamwo ubusambanyi,
kuna kuwa na matunda ya uzinzi,
hamamwo ishari,
kuna kuwa na matunda ya wivu,
hamamwo inzigo,
kuna kuwa na matunda ya manunguniko,
hamamwo kuvuga abandi nabi.
kuna kuwa na matunda ya kusema wengine vibaya.
Ivyo rero Uhoraho aje mw'ishengero agasanga ahamyemwo bene ivyo,
Wakati Mungu akija akute ndani ya kanisa kuna kuwa na matunda ya namna hiyo,
aca yigira inama yo gushira urubanza imbere Itongo ryiwe.
Anakuwa na shauri ya kuweka hukumu mbele la kanisa lake
Aca agira iciyumviro co gushingira urubanza ishengero ryiwe.
na kuwa na wazo la kuhukumu kanisa lake.
Uhoraho rero kandi vyarigeze kuba mu gihe ca kera ngo aricuza ico yaremeye abantu mw'isi,
Nyakati za mwanzo Mungu aliwahi kujuta alivyoumba watu duniani,
kuko ngo abantu bari bononye ingeso zabo.
maana watu walikuwa wamenajisi tabia.
Biraheza ngo bimutere intuntu mu mutima.
Mungu akawa na shida moyoni,
Aravuga ngo abantu bose naremye nzobamara mw'isi,
kasema watu wote niliumba nitawateketeza duniani
abitewe n'ukononekara kw'ingeso zabo.
kwa sababu ya tabia zao zimenajisika.
None rero uyu munsi twumvise ngo Uhoraho afitaniye urubanza n'uruzabibu rwiwe,
Na leo tumesikia ya kwamba Mungu anahukumu na mzabibu wake,
kandi itongo ry'umuntu ararikunda,
na shamba la mtu huwa analipenda,
kandi Uhoraho aradukunda.
na Mungu anatupenda.
Rero ngo aritwara aravuga ngo mfitaniye urubanza n'uruzabibu rwanjye,
Basi Mungu akaleta hukumu akasema, mimi nina kesi na mzabibu wangu,
ngo uruzabibu rwanje nararuteguye neza, hanyuma ndaruteramwo imizabibu y'ubwoko bwiza.
maana shamba langu nilikuwa nimeliandaa vizuri na nikaweka mbegu nzuri.
Ngo ngize ndagaruka ndatembera muri iryo tongo ry'imizabibu, ngo hanyuma rero nca nsanga hajemwo imizabibu y'ivyaduka.
Basi katika matembezi yangu nikaja nikatembea katika shamba langu, nikakuta kuna mzabibu mwitu.
Uyu munsi mw'ishengero ry'Imana harimo ibindi vyamwa bitatewe n'Imana
Katika kanisa leo kuna matunda mengine ama mbegu zingine hazikupandwa na Mungu,
kandi bitatewe na Mpwemu Yera.
hazikupandwa na Roho Mtakatifu.
Igihe rero Imana idusanzemo ivyamwa mwene ivyo irababara,
Wakati Mungu anakuja akakuta matunda ya namna hiyo, anahuzunika.
kandi murazi neza ko dutunzwe n'Imana,
Najua tunatunzwa na Mungu,
kandi ngo ruzabibu rwayo ngo yararuzitiriye.
na mzabibu wake huwa amefanya fesi.
Nasomye ngo mbashushanije mu biganza byanje, kandi inzitiro zanyu ndazihoza kw'amaso.
Nimewachora ndani ya mikono yangu, na huwa fesi yangu inakuwa mbele yangu.
Imana yacu iratuzitiriye.
Mungu wetu ametufanyia ukuta.
Hanyuma rero Imana imaze kubona ko iryo tongo ryayo ritameze neza, ryamyemwo ibijabija vy'imizabibu,
Wakati Mungu ameangalia akakuta ndani ya shamba la mizeituni kuna mizabibu mwitu, Mungu akahuzunika.
Imana birayibabaza. Imana iraheza igira urubanza,
Mungu akawa na kesi.
mugabo iraheza ica ibariruca.
Mungu mwenyewe na akakata hukumu hiyo.
Aho rero niho dufitiye ikibazo.
Hapo ndipo tuko na shida kubwa.
Narize kuri aya majambo
Nimejifunza kwa maneno haya,
nsanga Imana izoba umuburanyi,
nikakuta Mungu atakuwa na kesi na sisi,
yongera igaruke ibe umucamanza.
na itakuwa tena hakimu.
None wewe wumva umuntu akwitwariye akaba ari nawe mucarubanza azoca urwo rubanza, wumva wotsinda?
Fikiria kama mtu anakupeleka mko na kesi na yeye ndiyo hakimu, utashinda?
Urwo rubanza rw'Uhoraho n'abantu biwe ruzogorana ingene rucika.
Kesi hii ya Mungu na watu wake itakuwa nzito kukatwa.
Dusoma ngo azokwicara aca amateka mu bugororotsi.
Tunasoma kwamba atakaa na angalie waliotenda haki.
Aravuga rero ngo umve nanje inama nigiriye y'ivyo ngira nkorera uruzabibu rwanje,
Kasema ya kwamba na mimi sikia mawazo yangu kwa ajili ya vyenye nitafanyia mzabibu wangu.
ngo ngira ngo ndarureke,
Nataka niachane nao,
sinsubire kururimirira,
nisiende kulima tena,
sinsubire kurututurira.
Nisifanye usafi katika shamba hilo,
Nje mbuza n'ibicu bireke kugwisha kw'imvura.
na niambie mawingu asinyeshe mvua tena,
Hanyuma rero ngo nkureho n'ururombero rwari ruruzitiriye,
na nitoe ukuta ambao ulikuwa umeulinda mzabibu huyo.
hanyuma ngo ndarureke gonwe.
Basi niache mzabibu huyo ufanyiwe ubaya.
Hanyuma umurima w'umuntu wa kijambere
Katika shamba la kisasa
araheza akawuzitirira neza kugira ngo ivyonyi ntibimwononere.
anafanya ukuta kabisa ili wasije waovu wakavuna.